Kwa niaba ya waalikwa wenzangu na hasa Waislamu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wa NBC kwa kuandaa iftari hii na kutualika. Imeonyesha moyo wa upendo wa hali ya juu unaostahili kutambuliwa na kupongezwa. Kwa sisi Waislamu, kufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo la faradhi, yaani ni jambo ambalo ni lazima kufanya. Hakuna hiari ya kuchagua kufunga au kutokufunga, hapana. Moja ya nguzo tano za Uislamu, iko moja tu ambayo kidogo ina ruhusa ya kuchagua, nayo ni kwenda kuhiji Maka, ikaongezwa uwapo na mali. Kwa hii ni nguzo ambayo unaweza usiitekeleze ukasema kwa sababu sina mali. Kwa wale wenye mali wale, na mnaweza kwenda Maka kuhiji, msiache. Waliopewa nafasi ya kuchagua pale ni wale wasiokuwa na mali tu kama mimi. Tunafundishwa kwenye dini yetu kwa lazima huo huo wa kufunga, kwamba Muislamu anayefunga na kuzingatia yanayotakiwa kufanywa na kuepuka makatazo yake anapata thawabu nyingi. Maana sio kushinda na njaa tu, hiyo ni mojawapo, lakini kuna mambo unatakiwa kuyafanya unapokuwa na swaumu, na kuna mambo unayokatazwa kufanya unapokuwa na swaumu. Sasa ukiyazingatia yanayotakiwa na kuna ukayaepuka yanayokatazwa, hapo ndio ukamilifu wa swaumu yako, na hapo unapata thawabu nyingi nyingi sana. Ningempa nafasi Sheikh Alhadi angeeleza unapata ngapi. Mimi sio mwanazuoni. Hali kadhalika tumefundishwa kwamba anayemfuturisha aliyefunga naye hupata thawabu. Nilikuwa namuuliza Sheikh, hivi anayemfuturisha aliyefunga anapata ngapi? Anasema anapata thawabu sawa sawa na yule aliyefunga. Hivyo basi Theobald na wenzako, hapana shaka kabisa kwamba kwa kitendo hiki cha leo wale wote waliofikiria kuandaa iftari hii, walioshughulika mpaka ikawepo, vitumbua vikawepo, visheti na mpunga. Nasema sisi tumezoea mpunga kula kwenye daku, lakini hapa tumeanzia hapa hapa, afu na daku tena tunapiga tena. Kwamba na nyie mnalo fungu lenu kubwa kama lile ambalo tunalo sisi tuliofunga. Mola atawajalia, atawalipa. Vipi NBC siwezi kujua kwa maana ya hesabu, lakini kulipwa nina hakika mtalipwa. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu wa ukarimu, na tunawaombea kwa Mola awalipe maradufu pale mlipopunguza. Ndio mkurugenzi mtendaji, Napenda kutumia nafasi hii pia kutambua na kupongeza kazi nzuri inayofanywa na NBC na kwa mchango muhimu mnaotoa kwa maendeleo ya taifa letu. Ni mchango ambao mmeanza kuutoa tangu yalipotaifishwa mabenki mwaka 67 mpaka leo. Sina hakika kama kuna benki inayowashinda nyie kwa mchango mkubwa mlioutoa kwa maendeleo ya taifa letu. Katika maelezo yako, ndio jambo lingine napenda kuwapongeza kwamba mmelitambua vizuri swala la ushirikishwaji kifedha wa wananchi wa makundi na jamii mbalimbali za Tanzania. Umeelezea juu ya kuwepo kwa huduma ya kibenki ya Kiislamu, Islamic Banking, inayotolewa na benki yenu. Jina lake vizuri inaitwa La Riba Banking. Hii inaonyesha kwa kiasi gani mnajali mambo yanayowahusu watu.
Mgeni rasmi, kwa kipindi kirefu sasa NBC imekuwa na utaratibu wa kuandaa futari kwa wateja wake hapa Tanzania bara, lakini vile vile visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Desturi hii ya kuandaa futari kwa wateja wetu ni mojawapo ya matukio muhimu kwenye kalenda ya benki yetu na ni sehemu ya kuongeza mahusiano kati yetu na wateja wetu. Hivyo uwepo wako wewe na wateja wetu umetufariji sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, NBC inazo huduma za kibenki za Kiislamu zinazofuata taratibu za sharia na tunaziita huduma hizi Islamic Banking. Ni huduma za kibenki mbadala kwa wateja wetu wanaopenda kufanya miamala yao ya kibenki inayozingatia sheria za dini ya Kiislamu. Tulianzisha huduma hii mnamo mwaka 2010 na hadi sasa huduma hii imekuwa na mafanikio makubwa mwaka hadi mwaka. Kwa sasa huduma hii ina bidhaa mbalimbali zinazoridhisha wateja wetu wakubwa, wateja wadogo na wateja binafsi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.